Assalamu alaikum, hujambo na karibu katika Simba Pro Channel. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa wana Simba kujadili masuala yetu kivyetu vyetu, ambao katika siku ya leo mada kuu mezani tupo naye Jonathan Ikangalombo, mkongomani huyu ambaye anahusishwa kujiunga na Simba Sports Club, mnyama mkale. Lakini si hivyo tu, vilabu vingi vimekuwa vikiwania saini yake. Tupo na Heavyweight Dula ambaye atakupa upembuzi yakinifu, ambapo katika siku ya leo amekuandalia mengi kuhusiana na mchezaji huyu. Awali ya hayo, tuna group letu la WhatsApp ambalo linakutanisha wewe mwana Simba, utaweza kujiunga. Mr. Heavyweight Dula ataweza kukupatia namba, atakuunga katika grupu hilo. Na vigezo na masharti kuzingatiwa. Kuna mambo mengi ambayo Heavyweight Dula atakuelekeza. Heavyweight Dula, mambo vipi?
E bana, safi kabisa ndugu yangu, niko fresh.
Uko poa? Naam, leo tupo na Jonathan Ikangalombo, watu walikuwa wakimtajataja sana huyu, lakini mwisho wa siku leo tumekuja naye mada mezani hapa tunamjadili ni mchezaji wa aina gani, lakini kabla ya hayo tungeweza kutufahamisha utaratibu wa kujiunga na group la WhatsApp ambalo linakutanisha wana Simba pale
Of course utaratibu ni very simple. Kwanza group letu sisi linakutanisha mashabiki kutoka sehemu mbalimbali, yani ndani ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya manake, kuna mashabiki kutoka United States, kuna mashabiki kutoka Ujerumani, kuna mashabiki kutoka Uholanzi, wapi, yani sehemu mbalimbali.
na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam. Naam, naam, naam. UK yuko.
Kwa hiyo tunakuwa tuko pale kwa ajili ya ku-exchange na kukaa na kujadili mambo yanayohusiana na klabu yetu.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Kama labda mtu uko interested unataka kuungwa kwenye group letu, basi utaratibu ni very simple. Tuma message, utaratibu wa kwanza sasa.
Naam.
Tuma message kwa namba, asipige.
Asipige, asipige. Naam.
Maana ukipiga ikitokea simu haijapokelewa hautokuwa na chochote tena kinachoendelea hapo. Tuma message kwa namba 0626 62 96 44, wewe andika tunaomba kuungwa kwenye group, then utapewa utaratibu wa kufuata kabla ya kuweza kujumuishwa pale na wanasimba wengine. Au sio? Hilo jambo la kwanza.
Naam. Hilo la kwanza.
Sasa tukirudi kwenye jambo mada mezani.
Naam, Jonathan Ikangalombo.
Yeah, of course kwa taarifa ambazo niko nazo Heavyweight hapa ni kwamba nyota huyu kwanza yupo Tanzania, yupo nchini, yupo mjini tuseme, ametua.
Naam, naam. Naam. Naam, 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 naam. Yupo nchini hapa. Naam. Naam.
Kwa hiyo na taarifa zinasema kwamba kuna klabu mojawapo hapa nchini kubwa inamhitaji, ikiwemo Simba na Yanga, ndugu zetu Utopolo.
Naam. Naam. Ndugu zetu wale. Naam.
Kwa hiyo sasa hiyo ni za ndani sasa. Kwa hiyo mchezaji kama mchezaji, yeye willingness yake ni kucheza katika klabu kubwa ambayo inajulikana, Simba Sports Club, mnyama mkali.
Naam, naam. Naam, naam, naam. Hakuna swali fahamu.
Ehe. Kwa sababu kuna interest kutoka kwa mchezaji mwenzie, yani manake anatamani kucheza na Elie Mpanzu ambaye ameshacheza naye Vita Club kabla ya kukamilisha move yake ya kuja kwenye klabu ya Simba.
Kwa maana ni teammates yao.
Kwa hiyo ni teammates wanafahamiana vizuri, na kadri ambavyo utazidi kwenda mbele nitakuwa naeleza kwenye career ya huyu Jonathan Ikangalombo jinsi gani ambavyo amecheza Kongo pamoja na jinsi gani ambavyo anaelewana na Elie Mpanzu na vitu kama hivyo hapa, umenielewa?
Naam.
Kwa hiyo hiyo ndo inamfanya sasa yeye mwenyewe kutaka kuweza kujiunga na timu kubwa ya Simba Sports Club.
Na bila shaka tuna kiu kubwa, hebu naam.
Ehe. Kwa hiyo hapo labda tuje kwenye mada yako ambayo umesema.
Yeah, Jonathan Ikangalombo huyu ni mchezaji wa aina gani?
Okay.
Naam, na pia ataiofa nini klabu yetu ya Simba endapo sajili hii itakamilika.
Itakamilika.
Naam.
Oh, wale wananibana hapo kwenye wanataka kujua, au sio?
Tupe, watu wana hamu sana kwa kweli. Naam, naam.
Anyway, ni kwamba huyu Jonathan Ikangalombo kwanza ni nani? Ni nyota raia wa kimataifa wa Kongo. Ana umri wa miaka 22.
22 tu.
Bado mdogo, kijana mdogo kabisa.
Bado mbichi kabisa. Na of course ndio aina ya wachezaji ambao Simba tunawajadili sasa hivi.
Mdogo wetu huyu.
Naam.
Wale ambao utasuka nao kikosi kwa muda mrefu, ana miaka 22 tu.
Naam.
Lakini vile vile ni mchezaji ambaye ameweza kujiunga na Vita Club akitokea DC Motema Pembe Novemba 4 ya mwaka 2023. Basically ni msimu uliopita.
Naam, naam.
Umenielewa? Kwa sababu ligi ya Kongo kidogo inachelewa kuanza tofauti na huku. Na ukiachana na hivyo pia ni nyota ambaye kabla ya kujiunga na Vita Club kuna vitu alikuwa amevifanya katika klabu ambayo ilimtambulisha ligi kuu ya Kongo before, kwa sababu kabla ya kuingia DC Motema Pembe alikuwa anacheza Stade de Lemba ambayo inashiriki michuano ya Epfkin, michuano ya ligi za chini katika ile stage za ligi Nchini DR Congo. Ligi daraja la kwanza kule inajulikana kama Epfkin Championship. Kwa hiyo klabu ambayo imemtambulisha ligi kuu ndo DC Motema Pembe msimu wa 2019-20, umeelewa?
Motema Pembe.
Akiwa DC Motema Pembe kuna mambo mbalimbali makubwa ambayo ameweza kuyafanya, lakini remarkable performance yake ambayo aliweza kuipata ni katika mchezo wa Oktoba 25 ya mwaka 2020 dhidi ya klabu ya TP Mazembe ambapo aliweza kufunga bao katika sare ya bao 1-1. Katika mchezo huo alikuwa na performance nzuri sana. Baada hapo tunakuja kushifti mpaka April ya tarehe 28 ya mwaka 2021 dhidi ya Jeunesse Sporting de Kinshasa ambapo alikuwa na performance nzuri na alikuwa na impact ambayo iliweza kusababisha kuweza kuisaidia timu yake kuondoka na mkwaju wa penalty uliweza kuamua matokeo. Penalty alisababisha yeye mwenyewe. Lakini kama haitoshi, Novemba 24 ya mwaka 2021 dhidi ya Racing Club de Kinshasa aliweza kufunga bao, umeelewa, katika mchezo ambao timu yake ya DC Motema Pembe iliweza kuondoka na ushindi wa mabao 3-0.
Naam.
Yeye alifunga bao moja. Assist ya bao alilofunga ilitolewa na bwana mdogo anaitwa Karim Kiekie Kimvuidi ambaye pia naye anatajwa kutua katika viunga vya Msimbazi, kwa sasa yuko Orlando Pirates pale.
South Africa.
Umeelewa? Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo hiyo ni kipindi ambapo alikuwa na performance zake pale, lakini man of the match yake ya kwanza aliipata Julai ya mwaka 2021 tarehe 28 ndo alipata man of the match yake ya kwanza. Of course ilikuwa ni dhidi ya FC Blessings ambapo aliweza kuitambulishwa mchezoni kama substitute katika kipindi cha pili, na kutambulishwa kwake tu mchezoni kulileta impact kubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji. Kwanza aliweza kufunga bao dakika ya 47 la kuongoza, kwa sababu mpaka anaingia yeye mechi ilikuwa imetai kwa bao 1-1. Kutambulishwa kwake mchezoni dakika ya 47 anatia chuma, anaiweka timu yake mbele kwa mabao 2-1. Na baadaye anakuja kutoa assist ya bao la Daka Bangu ambayo na kuweza kuisaidia timu yake kuweza kuondoka na ushindi wa bao 3-1. No doubt kwa performance ile alistahili kupewa man of the match, akapewa man of the match.
Of the match.
Hiyo ndio ilikuwa man of the match yake ya kwanza kwenye career yake ya soka akiwa na DC Motema Pembe. Tunakuja tuna date back mpaka tarehe 26 ya mwezi Januari ya mwaka 2022. Anakuja kupata man of the match yake ya pili dhidi ya Lubumbashi Sports katika mchezo ambao ulishuhudia DC Motema Pembe akiondoka na ushindi wa mabao 2-0.
22.
Umeelewa? Hizi ndio zinakuwa man of the match zake akiwa pale DC Motema Pembe.
Motema Pembe.
Umeelewa? Performance hiyo ilikuwa sio tu kwenye line of foot, alikuwa na performance nzuri pia hata katika mechi yake ya kwanza ya kimataifa katika ngazi ya vilabu katika mchezo wa kufuzu kuwania kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, of course dhidi ya Al Ahli Benghazi. Umeelewa? Mchezo ambao ulicheza Februari 26 mwaka 2021. Waliweza kutai kwa aggregate ya bao 1-1 katika michezo yote miwili. Katika mchezo wa pili aliweza kutambulishwa dakika ya 73, mchezo ambao ulifanyika katika dimba la Dematiz pale Kinshasa Congo. Aliweza kuonyesha performance nzuri sana na ulikuwa ndo mchezo wake wa kwanza katika ngazi ya kimataifa, lakini bahati mbaya sana hawakuweza kuqualify. Kwa sababu gani? Baada ya mechi kwenda 1-1 kwenye michezo yote miwili, waliweza kwenda kwenye mikwaju ya penalty na Ahli Benghazi kwa sababu ya uzoefu wao wakaweza kuprogress kwenye hatua ya makundi.
Hatua inayofuata.
Lakini hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kwa huyu Jonathan Ikangalombo kushiriki. Edition yake ya pili kushiriki, manake kuwania kufuzu kuingia makundi ya msimu uliopita. Umeelewa? Si alikuwepo kwenye kikosi. Of course alicheza mechi yake ya mwisho ya DC Motema Pembe, ilikuwa ni katika mchezo dhidi ya St Michael United ambayo inapatikana katika visiwa vya Seychelles.
Naam.
Aliweza kuisaidia timu yake kuweza kuprogress kwenye hatua ya makundi kwa mara yao ya nne kihistoria katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo akaisaidia timu yake. Kwanza mechi ya kwanza kule Seychelles waliweza kupoteza kwa bao 1-0, wakaenda katika dimba lao la kujidai, dimba la Stade des Martyrs pale Kinshasa Congo, wakafanya comeback ya mabao 2-0 kwenye aggregate, waka progress kwa aggregate ya bao 2-1. Umeelewa? Huyu Jonathan Ikangalombo aliweza kutupia bao la kwanza. Of course na bao jingine liliweza kufungwa na Mpiana Moses. Hiyo ndio ilikuwa mechi yake ya mwisho ya kimataifa kucheza akiwa na kikosi cha DC Motema Pembe.
Motema Pembe.
Kwa hiyo alikuwa na decisive. Maana mara kwanza alikuwa anatumika kama amejifunza kwenye mechi ambayo aliweza kutolewa na Ahli Benghazi, mechi ya pili ameisaidia timu yake kuweza ku progress. Umeelewa?
Katika hatua inayofuata, naam.
Tumemalizana na jinsi ambavyo alikuwa katika kikosi cha DC Motema Pembe. Sasa tunakuja ili zile performance zake hazikumwacha hivi hivi. Zilimpa nafasi ya yeye kuweza kuitwa kwenye vikosi vya timu ya taifa.
Kwa maana alikuwa na consistency pia.
Unaelewa? Of course kutokana na umri wake wa miaka 19 mpaka 20 kipindi anaitumikia DC Motema Pembe, ulimpa nafasi ya yeye kuweza kujumuishwa kwenye kikosi cha nyota 25 chini ya kocha Papi Kimoto kilichocheza michuano ya kufuzu AFCON chini ya umri wa miaka 23.
Umenielewa? Katika nyota 25. Of course katika kikosi cha DC Motema Pembe ni nyota watatu tu ndo walikuwa wamejumuishwa katika nyota 25. Umenielewa? Alikuwemo Akram Bongonga pia pamoja na Shitenge Silva ambao wote wanaunda eneo la ushambuliaji. Umeelewa? Kutokana na performance yake, umeelewa? Hiyo ilikuwa ni mara yake ya pili kwa sababu ashawahi pia kujumuishwa kwenye kikosi cha ambacho kimeshiriki michuano ya COSAFA kuanzia mwezi Juni ya mwaka 2021, michuano ya chini ya umri ya vijana chini ya umri wa miaka 23 aliunda pale, michuano ambayo ilifanyika nchini Ethiopia katika mji wa Addis Ababa. Umeelewa? Chini ya kocha Papy Kimoto pia. Lakini kama haitoshi pia aliweza kujumuishwa kwenye kikosi cha nyota ambao walicheza kwenye michuano ya CHAN mwaka 2023 mwezi Januari. Umeelewa? Na huko sasa ndo alikuwa na balaa zito, alikuwa na performance nzuri sana ambayo ilimfanya kwanza kuchaguliwa kuwa man of the match kwenye mchezo dhidi ya Ivory Coast. Nafikiri Ivory Coast unaijua. Ina mafundi, of course kulikuwa kuna kina Salifu Diarrassouba, Mohamed Zograna, sijui wakina Oro Otro pamoja na kina Abdramane Konate, wote hao umeelewa walikuwa wanacheza katika ile Ivory Coast ile.
Mafundi wengi sana. Ambaye imesheheni kila nyota kibao.
Of course Pacome Zouzoua huyu ambaye huku anasumbua, kule alikuwa anakaa bench, umeelewa, pamoja na huyu Aubin Kramo pia alikuwa anakaa bench, na licha ya hao wachezaji profile yao na nini, bado walikuwa wanaweza kukaa bench na Ivory Coast ikaperform vile vile. Huyu mwamba alikuwa man of the match dhidi ya Ivory Coast ile.
What a player.
Nafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo, lakini ukiachana na hivyo pia katika edition ambayo Kongo alikuwa na matokeo mabovu sana kwenye CHAN, haijawahi kutokea, ni msimu huu wa 2023 ambapo waliweza kushika nafasi ya mwisho kwenye kundi, haijawahi kutokea kwenye historia yao. Umeelewa? Mara nyingi huwa wana qualify kwenda kwenye hatua inayofuata kwa sababu hawajawahi kumaliza chini ya nafasi ya pili. Umeelewa? Toka wanaanza kushiriki mwaka 2009. Kwa hiyo baada ya kuwa na edition ile mbovu, yeye huyu Jonathan Ikangalombo peke yake katika kikosi kizima cha wachezaji wa DR Congo, yeye peke yake ndo alikuwa kwenye starting 11 ya wachezaji bora wa hatua ya makundi, kikosi bora cha hatua ya makundi, peke yake Jonathan Ikangalombo alikuwepo pale. Nafikiri inakupa picha jinsi gani ambavyo alikuwa na performance nzuri, umenielewa?
Na ni hatari pia. Naam, naam.
Ya, kwa hivyo hiyo ni ikampa nafasi sasa ya kuweza kuonekana zaidi na Vita Club wakajitwika nafasi ya kuweza kumsajili. Of course baada ya CHAN alikaa muda mrefu sana hakucheza mechi yoyote. Baadaye akaja akasajiliwa na Vita Club Novemba 4 ya mwaka 2023. Of course safari yake ya Vita Club inaanza vipi? Kwanza katika msimu wake wa kwanza anatua pale Vita Club, manake msimu uliopita alisaidia AS Vita kuweza kutoa taji lao la 14 la Congo Cup, lakini ni taji lao la mara ya kwanza toka mwaka 2001 walipolitoa mara ya mwisho. Of course sio tu kuisaidia kwa sababu yeye aliweza kufunga bao pekee kwenye mchezo wa final, lakini aliweza kuwa top scorer akifunga mabao matatu, lakini alitai pamoja na Elie Mpanzu pamoja na striker wa Celeste anaitwa Beni Namboka ambao walicheza nao finali. Sio, unanielewa?
Naam.
Kwa hiyo aliisaidia timu hiyo kuweza kutoa taji lao la Congo Cup. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hata kwenye line of foot alikuwa na performance nzuri sana. Umenielewa? Of course mechi yake ya kwanza tu anacheza dhidi ya FC Rennes. Of course ilikuwa ni siku mbili tu baada ya utambulisho wake. Maana yake katambulishwa Novemba 4, Novemba 6 anaingia dimbani dhidi ya FC Rennes katika dabi ya Kinshasa. Anatupia bao. Of course katika huo mchezo labda nikuchekeshe kitu kimoja. Huu mchezo ulishuhudia penalty 4. Nafikiri tulipokuwa tunamuongelea Elie Mpanzu katika edition, niliwahi kukwambia katika mchezo mmoja ilizalisha penalty 4, haijawahi kutokea kwenye historia ya Linafoot toka kuanzishwa kwa Linafoot huo mchezo.
Katika mchezo mmoja. Imagine.
Of course Elie Mpanzu anapata penalty dakika ya 7, anapiga anakosa. Huyu Jonathan Ikangalombo anakuja kupoa penalty ya pili, anatia kambani.
Ana score.
Of course na anakuja anasawazisha na goli lilofungwa na Arsenal Zomboko. Hiyo inakupa tu picha kwamba ni mtu ambaye anaweza kudecide kwenye pressure baada ya Elie Mpanzu kukosa. Lakini niwakumbushe mashabiki, Elie Mpanzu si mchezaji wetu, lazima tuweke hii issue clear. Hii mechi ilimalizika kwa mabao 3-2.
Tupo naye tayari.
Elie Mpanzu alikosa penalty sawa, lakini katika huu mchezo alifunga bao pekee ambalo halikufungwa kwa penalty. Si unanielewa? Kwa baada ya kukosa penalty akaja akatia chuma ya kawaida.
Na of course mechi ile ya waliibuka na ushindi.
Waliibuka na ushindi wa mabao 3-2. Kwa hiyo hiyo ni of course ilikuwa ndo mechi yake ya kwanza, lakini akaja akafunga pia bao katika mchezo dhidi ya Etoile du Kivu katika dimba la Tata Raphael. Mechi ilimalizika kwa AS Vita kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 3-0. Of course mabao yaliweza kufungwa na huyu Elie Mpanzu, Jonathan Ikangalombo pamoja na Heritier Emana Lote. Umeelewa? Hiyo ni mechi yake ya pili, lakini ukiachana na hivyo pia alikuja kutoa assist ya bao katika mchezo dhidi ya FC Rennes ambao ulifanyika Desemba 24 ya mwaka 2023 na kuisaidia timu yake kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Mabao yote mawili ni wakumbusha watu yalifungwa na Mpiana Moses Platini. Lakini mchezo unaofuatia, umenielewa, wakacheza na Rangers wakaweza kuwafunga pia mabao 3-0. Hat-trick manake alifunga Mpiana Moses, alifunga magoli yote matatu, akawa amefunga magoli matano katika mechi mbili za mwisho ambazo amecheza. Katika mchezo huu huyu Jonathan Ikangalombo aliweza pia kutoa assist ya bao moja la lililofungwa na huyu Mpiana Moses dakika ya 80 kwa indirect free kick. Mpiana Moses anatia chuma ya kichwa, mechi inatai kwa mabao 3-0, inaisha kwa mabao 3-0. Ukiachana na hivyo pia alikuja kusababisha penalty of course katika mchezo dhidi ya Aigles du Congo, na penalty hiyo inakuja kufungwa na Mpiana Moses, wanapata pointi 3 kwa no, mechi ilitai kwa bao 1-1 kwa sababu walikuja kuchomoa ikatai kwa bao 1-1, lakini mechi inayofuatia pia dhidi ya Aigles du no, Dauphin Noise aliweza kufunga pia bao, umeelewa? Lakini kama haitoshi alikuja kuassist katika mchezo wa Machi 10 ya mwaka 2024 hii, bao ambalo lilifungwa na Elie Mpanzu. Lakini vile vile ukiachana na hivyo, nimetoka kukwambia pia aliweza kufunga bao katika fainali dhidi ya Celeste katika fainali ya Coupe du Congo, ambako aliweza kuisaidia timu yake kuweza kuondoka na taji hilo kwa mara ya kwanza toka mwaka 2001. Ni kitambo sana hawakuwa wamelichukua hili taji, lakini lilikuwa ni taji lao la 10 na wanakuwa ni mabingwa kihistoria wa pili baada ya Motema Pembe ambao wana mataji 15, wanafuata Vita Club wenye mataji 10 ya Coupe du Congo, umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo overall alifunga mabao 6 pamoja na assist 3 kwenye edition ya Linafoot msimu uliopita. Msimu huu sasa ambao unaendelea alijumuishwa kwenye kikosi cha nyota 36 na kocha Otis Ngoma ambacho kiliingia kambini kujiandaa na maandalizi ya michuano ya CHAN mwaka huu. Katika kikosi hicho cha Vita Club kilitoa wachezaji watatu tu katika listi ya nyota 36 ambao walijumuishwa pale, umenielewa? Akiwemo Mbeko Sambea ambaye ni mlinzi huyu, lakini vile vile Kevin Makoko ambaye ni kiungo. Kwa hiyo ukijumuisha na huyu Jonathan Ikangalombo wana make ile list ya nyota 36 wa awali, lakini walikuja kutemwa akabaki Jonathan Ikangalombo katika hiyo list. Umenielewa? Na katika mchezo wa preparation zile alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anafunga mabao, umenielewa? Tukija kwenye Linafoot, umenielewa, alifungua akaunti yake ya ufanisi kwenye lango dhidi ya Maniema Union, umenielewa? Katika mchezo ambao aliweza kutoa assist ya bao pekee ambalo liliweza kufungwa na Afane Jambae, lakini kwa bahati mbaya mchezo huo aliweza kupoteza kwa mabao 3-1 kwa sababu mind you, DC, nani ya Maniema Union wako vizuri, umenielewa?
Maniema. Of course.
Ni katika video iliyopita nilikuwa na ball boy, tulikuwa tunamzungumzia huyu Ilunga Pati Zidane, umenielewa?
Ilunga Pati, naam.
Sasa leo tunamzungumzia huyu Jonathan Ikangalombo Mbappe, wanamuita Mbappe kule DRC, umeelewa?
Na of course Mbappe upo.
Na anajua, nafikiri watu wanaona balaa lake, anajua, umeelewa? Kwa hiyo mechi ikawa imeisha kwa Maniema Union kushinda kwa mabao 3-1, lakini vile vile aliweza katika wiki moja iliyopita walicheza dabi ya Kinshasa dhidi ya FC Rennes na aliweza kuwafunga tena kwa mara nyingine, umeelewa? Bao pekee, umeelewa, katika ushindi wa bao 1-0 alifunga bao pekee katika mchezo wa dabi, na mpaka sasa katika michezo 6 ambayo so far wamecheza Vita Club msimu huu wameweza kufunga bao moja pamoja na assist moja, manake amesha contribute mabao mawili, umeelewa?
Mawili.
Kwa hiyo graph yake inaonekana inapanda.
Hakika profile yake inavutia sana.
Of course anaonekana ni mchezaji mzuri, na mimi nimejaribu kumdadavua ili mtu, unajua kuna ile kwamba mtu anakuwa anaangalia tu clip zake, anakuwa anapata picha au mchezaji huyu si clip inamuonyesha pale anavyo receive mpira, umeelewa? Na muda mwingine clip ina determine matukio mazuri tu. Akiwa dispossessed mtu anaweza asiweke kwenye clip, umeelewa?
Na ndio maana tunasema hivi vitu vinapatikana kwa Heavyweight Dula.
Na ndio maana yani usi nimemwona kwenye clip haikupi picha kwa sababu wachezaji 22 kiwanjani, umeelewa?
Njoo huku.
Wanakuwa wana determine wakati wana mpira na wakiwa hawana mpira, movement zake zinaofa nini pindi ambapo timu yake ina mpira upande wa kushoto, yeye mchezaji wa upande wa kulia anafanya movement gani, umeelewa? Na vitu kama hivyo, anaweza kumback up vipi fullback wake, anaweza kufanya hivi, anaweza vitu kama hivyo. Sasa ukiwa unaangalia clip peke yake huwezi ukajua vitu vyote, lazima uwe unasikiliza watu ambao wanamjua huyo mchezaji, wanavyomuelezea huyo mchezaji, then unapata picha huyu ni mchezaji wa aina gani, umeelewa?
Huwezi kufahamu.
Kwa hiyo pia of course ni mchezaji bonge moja la mchezaji, na bila shaka atatua kunako Klabu ya Simba Sports Club.
Naam, kwa muktadha huu sisi hatuna la ziada katika siku ya leo, ila ni kukumbushe tu kwamba kwa habari za uhakika na upembuzi yakinifu kama huu uliotoka kusikiliza hapa, usisite kusubscribe channel yako ya Simba Pro kama bado, lakini pia endelea kufuatilia Simba Pro katika maudhui yetu ambayo tunatoa kila wakati na ubaki hapo hapo. Hussein Salum, katika siku ya leo nasema bye bye, hatuna la ziada mpaka siku nyingine, kwa heri.